Somo yake itakuwa imepambika na imeongezwa juu yake ajiri kwa sababu ya kuyafanya hayo. Sunanu as-sawmi, min sunani as-sawmi, miongoni mwa sunna za funga ni as-sahur. As-sahur, imeandika as-sahur, sina mitia fatha, kwa maana kwamba kile chakula kinacholiwa daku. As-sahur ni chakula kinacholiwa katika daku. Katika lugha ya Kiarabu kinaitwa as-sahur kwa sin yenye fatha, na sin ukitia dhamma ni kile kitendo cha kula daku chenyewe, as-suhur. As-suhur ni kile kitendo cha kula daku chenyewe, kama ilivyokuwa al-wudu ni kitendo cha kutia udhu, na al-wadu ni yale maji ya kutilia udhu. Sawa. Kwa ukitumia neno as-sahur ni kile chakula, na ukisema as-suhur ni kile kitendo. Na hutumika haya maneno yote katika nukta hii, jambo la kula daku au chakula cha daku. Katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kile chakula kinacholiwa daku au ni kitendo cha kula daku, ni katika yaliyosuniwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika jambo la kula daku. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tasahharu fa inna fi sahuri barakatan. Tasahharu imekuja kwa sigha ya fi'lu al-amri, lakini mwisho wa hadithi aliposema barakatan ikaondosha wajibu. Tasahharu, kuleni daku. Fa inna fi sahur, hakika katika chakula cha daku, barakatan, kuna baraka ndani yake. Kile chakula ambacho unakila katika daku, kile chakula kina baraka ndani yake, yani kina kheri nyingi. Neno baraka ni kheri nyingi. Waqala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, faslu ma baina siyamina wa siyami ahli alkitab, kinachotenganisha na kutofautisha baina ya funga yetu sisi al-ummatu al-muhammadiyya na baina ya funga ya watu wa kitab al-yahudu wan-nasara, aklatu sahar, ni ulaji wa daku. Wao walikuwa hawali daku, sisi tunakula daku. Kwa ajili hiyo ikatofautiana baina ya sisi na wao. Waqala sallallahu alayhi wasallam, akluhu barakatun, kuliwa kwake daku ni baraka. Fala tad'uhu, musiache kula daku. Walau an yajra'a ahadukum jur'atan min ma, hata kwa kunywa funda moja la maji, hata lile funda moja la maji ukinywa inahesabika tayari umekula daku. Fa inna Allah azza wa jalla wa malaikatahu, hakika Allah na malaika wake, yusalluna ala almutasahhirin, wanawaombea dua wale wanaokula daku. Hii ni fadhila. Allah tabaraka wa taala yusalli ala almutasahhir, na anamsalia sala ya Allah kwa mja wake ni kumsifia, athanau alayhi. Anayekula daku anasifiwa na Allah tabaraka wa taala kwa sifa njema. Na salatul malaika, sala ya malaika ala almutasahhirin, kwa wanaokula daku ni dua, wanaombea dua. Kusema malaika, Allahumma ighfir lahu warhamhu, ewe Allah msamehe huyo anayekula daku, ewe Allah mrehemu huyo anayekula daku. Hali ya kuwa unashibisha tumbo lako, lakini wakati huo huo unaombewa dua na malaika pamoja na kusifiwa kwa sifa njema na Allah subhanahu wa ta'ala.
Wanawachuoni wametaja hikma katika jambo la kula daku. Miongoni mwa hikma hizo, hili daku ni maunatun ala alibada, ni msaada wa hii ibada ya funga. Kila daku inakusaidia kupata nguvu katika funga yako. Fadhila ya pili au faida ya pili ya kula daku au hikma, mukhalafa ahli alkitab, kukhalifiana na watu wa kitab, alyahudu wanasara. Wao hawakuwa wakila daku. Kula daku kutampelekea mtu ajitofautishe na wasiokuwa sisi, yani ahlul kitab. Bali wanawachuoni wamekubaliana kwamba jambo la kula daku ni katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tena iliyotiliwa nguvu. Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyotiliwa nguvu. Wayustahabbu ta'khiruhu qariban min al-fajr, na panapendezeshwa daku iliwe kwa kuchelewa karibu na alfajiri. Tunafahamu kwamba muda wa funga min tulu'i al-fajri as-sadiq ila ghurubi ash-shams. Funga inaanza baada ya kuchomoza alfajiri, adhana ya pili ndio inaanza funga. Sunna ya kula daku ni kula karibia na adhana ya alfajiri, karibia na adhana ya alfajiri. Tulisema jana adhana alfajiri ni saa 11:15. Kwa hiyo kala saa 11, 11 dakika 5, 11 dakika 10, dakika 14, hiyo ni bora kwako, na hiyo ni daku bora kuliko iliyoliwa saa 10 huko. Sawa. Pia ifahamikwe kwamba daku hailiwi saa 4 wala saa 5, hakuna daku hiyo. Hicho ni chakula cha usiku, al-asha. Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala katika al-Majmu' alivyokuwa akielezea as-sahur au as-suhur akasema, qala al-Imam an-Nawawi waqtu as-suhur, wakati wa daku uliokubaliwa na wanawachuoni wakawafikiana, baina nisfi al-layli wa tulu'i al-fajri, huanzia daku kuanzia inapofika nusu ya usiku na kuchomoza kwa alfajiri. Hapa katikati ndio muda wa kula daku. Sawa. Kwa ikiwa ni saa 11:15 ndo adhana, na jua linazama saa ngapi utaangalia. Kama usiku tuna masaa 11 mfano, tuyagawe katika vigawanyo viwili. Kigawanyo cha kwanza itakuwa ni usiku wa mwanzo, na kigawanyo cha pili itakuwa ni usiku wa pili. Tukijalia kwamba usiku na masaa 11, kwa itakuwa saa 5:30 ndio imemaliza nusu ya kwanza. Kuanzia saa 5:30 kwenda mbele itakuwa tayari umeingia usiku wa pili. Sasa atakayekula saa 6 tofauti fadhila na atakayekula saa 7. Atakayekula saa 7 tofauti fadhila na atakayekula muda kila ukisonga mbele. Atakayekula daku saa 11 ana thawabu na ajiri nyingi zaidi kuliko aliyekula daku saa 10. Sawa, hilo lifahamike ni katika sunan za kula daku, na kwa ijmaa ya wanawachuoni wamekubaliana hivyo. Al-Imam Ibn Rushd rahimahullahu ta'ala katika Bidaya ya Mujtahid akasema, wa ajma'u, na wakakubaliana wanawachuoni, ala anna min sunani as-sawmi ta'khira as-suhur, miongoni mwa sunna za funga ni kuchelewesha kula daku, wa ta'jil al-fitri, na kuharakisha kufungua. Naam, huu ndio wakati wa kula daku. Na kiwango cha chakula cha daku ghairu muhaddada, hakikukisiwa kuanzia funda moja la maji yahesabika huyo amekula daku. Kwa atakiamka kala tende na maji kala daku katika sheria, akinywa maji matupu kala daku katika sheria. Atakayekula wali kilo 1 peke yake ni daku hiyo. Atakayekula sembe kilo 3 peke yake naye pia kala daku, wala sheria haijamzuia.
Kiasi ambacho kiamka asubuhi chakula kipo hapa, kitia mswaki unagusa sembe hapo, kala dako, na ni maamuzi yake hayo, wala hakatazwi katika sheria, wala sizuiliwe mtu katika sheria. Jazakumullahu khairan. Naam, sunna ya pili, ta'jilu alfitri, kuharakisha kufungua ni katika sunna za mwenye kufunga, kuharakisha kufungua. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la yazalu an-nasu, hawataacha watu, bikhairin, kuwa katika khairi, ma ajjalu alfitra, muda wa kuwa wanaharakisha jambo la kufungua. Kisikia tu adhana akaharakisha kufungua, hiyo ni katika sunna, si katika uroho. Kwa maana kakaa na chupa yake ya maji kabisa, anasubiri adhana ya adhiniwa. Imeadhiniwa tu akavuta chupa, tamko la kwanza la muadhini, Allahu akbar, hapo hapo yakapeleka, kasibu sunna. Na ndio maana wanawachuoni wakasema katika kuichunga sunna hii, kama upo njiani huna cha kufungulia, nuilia nishafungua, ili usikose hii sunna ya ta'jilu alfitri. Upo njiani unatembea, adhana imeadhiniwa, hapo ulipo huna cha kukiingiza kinywani mwako, kama ni chakula cha kwanza cha kufungulia, huna maji, huna tende, huna chakula chochote, nuilia tu kwamba tayari saumu yangu imefika mwisho, ili usikose hii sunna ya ta'jilu alfitri. Na kama tulivyosoma maneno ya al-Imamu Ibn Rushdi rahimahullahu ta'ala alipotaja sunan, akasema miongoni mwa sunna ta'jil alfitri, ni kuharakisha kufungua ule muda wa magharibi. Fika magharibi mtu akawa karibu karibu, kisha akawahi katika jambo hilo. Kadhalika Ibn Muflih rahimahullahu ta'ala pia naye akasema kwamba yusannu ta'jilu al-iftar, panasuniwa kuharakisha kufungua idha tahaqqaqa ghurubu shams, patapothibitika jambo la kuzama kwa jua. Naam. Min as-sunan an yuftira ala rutabin, katika sunna ni kufungulia tende ya rutab. Rutab ni martaba ya katikati ya tende. Tende inapo katika ukuaji wake inaanza na ukuaji wa kwanza unaitwa busrun. Baada ya busrun inakuja rutab, baada ya rutab inakuja tamru. Busrun rangi manjano inakuwa katika umanjano wake inaitwa busrun. Rutab inakuwa na umanjano lakini ishaingia wekundu tayari, na tamru ni ambayo imeingia wekundu tayari au weusi. Miongoni mwa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifungulia rutab katikati baina ya busru na tamrun, ile martaba ya katikati rutab. Yakikosa hiyo lihadithi, kwa hadithi inayosema kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yuftiru ala rutabatin qabla an yusalliya, hufungua yeye saumu yake kwa rutabat, hizo tende za rutab zaidi ya mbili, sababu rutabat ni jamu, sawa. Rutabat ni jamu kuanzia tatu kwenda mbele. Akifungula kutumia rutab kabla an yusallia, kabla kusali magharibi, wakisikia tu adhana zama jua tu, basi kaanza kufungua kwa kutumia rutabat. Fa in lam takun rutabatun, ikiwa hakupata tende hiyo, fa'ala tamarat, atafungulia tamru, hizi tende ambazo sisi tunazo sasa, na sio martaba tena ya rutab, ni martaba ya tamru, yafaa nayo ni katika sunna, imetajwa katika hadithi hii, nayo ni katika sunna, ni martaba ya pili ya sunna. Martaba ya kwanza ni rutab, martaba ya pili ya sunna ni tamr.
Fa in lam takun hasawatin mimma, ikiwa hakupata tamru, hunywa mafunda ya maji, akanywa maji. Ni martaba ya tatu hiyo ya sunna, kunywa maji. Kwa ukiangalia katika hili kuna sunna ya kufungulia kile ambacho alikifungulia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nayo ni tende. Kuna thawabu sawa, na kuna thawabu za kuharakisha, naelewa. Na ndio maana katika Ramadhani kuna faida nyingi. Kuna thawabu ya kufungulia alichofunguliza nacho Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa tukifungulia tende ya rutab, thawabu zake sio sawa na tukifungulia tamru. Atakayefungulia tamru thawabu haziwezi kuwa sawa na atakayefungulia maji. Atakayefungulia maji thawabu zake sio sawa sawa atakayefungulia maji ya miwa. Atakayefungulia maji ya miwa, kumaanisha pweza maji ya miwa ni daraja moja, maana kitakachobakia chote daraja moja. Katlesi, kachori, umekota njiani tu wewe. Ukuta pera umechuma ukafungua, daraja yenu inakuwa ni moja, lakini daraja ya kwanza rutab, tamu pamoja na maji. Umekosa vyote, utaharakia katika jambo la sunna ya kufunguza, utanuilia jambo la kufunguza. Rawahu Ahmad wa Abu Daud wa Tirmidhi wa huwa hasan. Nayo ni hadithi nzuri. Sunna ya nne ambazo usikose katika hizo, an yad'u 'inda fitrihi, kuomba dua pale anapokuwa anafungua. As-saim anapofunga, mfungaji, dua yake inakuwa ni makbul kuanzia mwanzo wa siku yake mpaka mwisho wa siku yake. Na pale wakati wa kufunguza pale dua inakuwa ina nguvu zaidi kwa aliyefunga. Lihadithi kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallama idha aftara qal, anapokuwa mwenye kufungua husema dhahaba adh-dhama'u, imeondoka kiu. Sababu shida ya mfungaji ni kiu. Ndio maana tukasema ule mlango maalum ulioandaliwa yaitwa babu ar-rayyan, min ar-rayyu, ar-rayyu ضد al-'atshi, kinyume cha kiu ni ray, ikaitwa rayyan, sighatul mubalagha. Dhahaba adh-dhama'u, imeondoka kiu. Wabtallat al-uruq, na mishipa imekunjuka. Wa thabata al-ajru insha Allah, na ujira umethibiti insha Allah. Rawahu Abu Dawud wa huwa hasan. Wasaim la turaddu da'watuhu, na mfungaji hairejeshwi, si yenye kurejeshwa dua yake. Qala sallallahu alayhi wasallam, thalathu da'awatin la turaddu, dua aina tatu au za watu aina tatu si zenye kurejeshwa. Dua za aina tatu ya watu si zenye kurejeshwa. Da'watul walidi liwaladihi, dua ya mzazi kwa mtoto wake. Dua ya mzazi kwa mtoto wake. Bali wanawachuoni wakasema kwamba Allah tabaraka wa taala hakubali dua mbaya, lakini dua ya mzazi inakubalika hata kama mbaya. So utajiuliza, mtoto wako amekuwa mtovu wa adabu, alivyokuwa mkubwa amekuwa mtovu wa adabu, hana adabu. So najiuliza ilikuwaje huyu mtoto? Kumbe wakati yupo kabla ya balighi yake alifanya kitendo ukamlani huyu mtoto wewe, mbwa mmoja wewe. Wazazi wa Kiswahili hao, au sio? Yaani mzazi anateswa na watoto wake, kumbe kuna dua ya baba yake alimuombea mwanawe, na ukiwa mkubwa utalipwa, shenzi wewe. Sasa akiwa mkubwa watoto wake wanalipiza na wao. Hii ni dua athar mbaya ya baba au ya mama. Wanawachuoni wakasema wazazi wawaombee dua nzuri watoto wao. Ndio Waarabu wao utaratibu wao ndio huo huo, hata kerwe vipi na mtoto wake humwambia Allah yahdik, Allah yahdik, kwa hasira, Allah yahdik, hadaka Allah, hasira kapanda mzee, Allah kuongoze, sio mbwa mmoja wewe, mwana haramu.
Haya maneno si mazuri kwa mzazi, kwa sababu dua yake hairejeshwi. Sikwambii ukimwambia dua nzuri, barakallahu fik, kama mtoto wako, Allah kubariki mwanangu, dua yako hairudi. Wa da'watu saimi, na dua ya mfungaji hairejeshi kwa Allah tabaraka wa taala, kiinua mikono yake au asiinue mikono, kwa sababu jambo la kuinua mikono na kutokuinua mikono ni al-amrun wasi', ni jambo lililokuwa pana. Kuna sehemu ni kuinua mikono ni sunna, kuna sehemu ukiinua sawa, usipoinua ni sawa. Ukamuomba Allah tabaraka wa taala katika masala yako, wakati wako wa funga na wakati wako wa iftar, dua yako hairudi. Wa da'watul musafiri, na dua ya msafiri pia nayo hairudi. Kwa nini? Kwa sababu hawa wote ni muttarrun, ni muttarrun. Amman yujibu almuttar idha daa, muttarrun hawa dua zao hazirudi. Mwenye funga ni muttar, amebanwa na kiu. Msafiri kadhalika ni muttar, safari na mashaka yake, dua zao hazirudi. Rawahu al-Baihaqi fi sunanihi wa huwa sahih. Hii ilikuwa ni katika sunan za sunna. Naam. Mufsidatu as-sawm au mubtilatu as-sawm au mufattirat as-sawm, vinavyoharibu funga, vinavyopelekea mtu akahesabika kwamba huyu mtu ameshaiharibu funga yake. Min al-mufsidat allati yubtilu biha as-sawm au alladhi yabtulu biha as-sawm, hubatilika kwa hivyo funga. Jambo la kwanza, al-aklu au ash-shurb, kula au kunywa, na lazima hapa pakae nukta, amda, makusudi. Al-aklu au ash-shurb amda, kula au kunywa makusudi, kwa maana kinyume chake kula kwa bahati mbaya, kwa kusahau, kunywa kwa kusahau hakuhesabiki katika jambo linaloharibu funga. Lakini umekula maksud au umekunywa maksud, funga yako itakuwa ni yenye kubatilika. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah ta'ala aliposema, wakulu washrabu, kuleni na kunyweni, hatta yatabayyana lakumul khaytul abyad, mpaka pabainike kwenu weupe, min alkhayti alaswad, kutokana na giza la usiku, min alfajri, kutokea alfajiri. Thumma atimmu siyama ila al-layl, kisha timizeni funga yenu mpaka kuzama kwa jua ambayo ni usiku. Wa mithlu al-akli, na miongoni mwa vinavyohesabika ni vyakula, al-ibari al-mughadhiya. Al-ibari al-mughadhiya ni ile sindano au dripu ya chakula. Kitiwa mtu sindano ya chakula au dripu ya chakula inafunguza. Wanafahamu madaktari na pengine wasiokuwa madaktari, mgonjwa anapokwenda huingiziwa maji ya glucose yale kwa ajili ya chakula. Ukiachia mbali sindano za dawa, sindano ya dawa si ni kufunguza, kama ni drip ya dawa si ni kufunguza. Lakini ikiwa ni ya chakula, kwamba hii kwa ajili ya kupata nguvu ya chakula, hiyo katika sheria ni katika almufsidat. Somo hiyo itakuwa haihesabiki katika sheria. Na kile ambacho kitazingatiwa kwamba ni chakula kitakuwa ni chenye kufunguza. Wakakhtalifiana wanawachuoni kisichokuwa chakula, mithlu nakhama. An-nakhama ndo lugha hiyo hiyo, sina lugha nyingine za kutumia hiyo ambayo labda itamchafua mtu. Makohozi ndo nakhama, sijui lugha nyingine nini ambayo itakuwa nyepesi. Ikhtalafa ahlul ilmi, wapo waliosema kwamba inafunguza na wapo waliosema haifunguzi, sababu si katika mimma yutaghadha, katika vile ambavyo watu wamefanya kama ni chakula.
Kwa hiyo baki khilafu hiyo hivyo. Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi anaelea kwamba inafunguza. Lakini wengine wakasema ni mithili ya mate. Hii ni mithili ya mate, itakuwa haifunguzi. Kwa khilafu ikaenda mpaka atakayemeza kichangarawe, kijiwe na mfano wa vitu kama hivyo. Lipi litakiwalo? Al-ahwat al-tarku, lililo bora ni kuacha, sababu jambo lishakuwa na khilafu, wewe bora wake ni kuliacha, sababu ukiliacha umejiweka mbali na dhima. Ikiwa inafunguza wewe hujala, hujawahi kumeza hayo makoho, au kama ni kijiwe au kama ni kadha. Ikiwa haifunguzi pia haitakudhuru wewe chochote, sababu hata ukila makoho lita 3 hawezi kushiba. Kwa hiyo kuacha itakuwa ni bora zaidi kuliko jambo la kula. Naam, hili ni kwa ittifaq, wamekubaliana wachuoni katika hilo, hakuna khilafu. Ataqayyu amda, kujitapisha, alistiqa, kujitapisha amda maksudi. Hii ni katika vinavyofunguza. Lihadithi, kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man dhara'ahu alqai'u fala qadaa alayhi, yule ambaye itamghilibu yeye matapishi yatamshinda kujizuilia naye, huyu hatolipa, kwa maana hajafungua, si maksudi. Wa man istaqaa, atakayejitapisha amdan maksudi, falyaqdi, ailipe hiyo siku aliyojitapisha, ailipe hiyo siku aliyojitapisha. Na wanawachuoni kuwafikiana biittifaqi almadhahib alfiqhiyati alarba'a, kwa makubaliano ya madhehebu ya fiqhi manne. Alhanafia kauli yao ndiyo hiyo hiyo, walmalikia kauli yao ndiyo hiyo hiyo, washafiia kauli yao ndiyo hiyo hiyo, walhanabila kauli yao ndiyo hiyo hiyo. Bali al-Imam Ibn al-Mundhir rahimahullah, Abu Bakar ibn al-Mundhir katika al-Ijma' yeye akanukuu kwamba ni ijma' ya wanawachuoni isipokuwa al-Hasan al-Basri peke yake ndiyo iliyokwenda kinyume na ijma', lakini wanawachuoni wengi wamekubaliana kwamba atakayejitapisha maksudi mtu huyo atatakikana siku hiyo ajiilipe kwa kuifunga. Wengine wakasema pia atoe kafara, lakini kauli yenye nguvu katika hiyo, la kafarata alaihi, hakuna kafara kwake yeye. Kwa nini? Kwa sababu kafara yahitajia dalili. Kama hakuna dalili hawezi kuleta kafara. Kafara manake kuacha huru mtumwa au kufunga miezi miwili mfululizo au kulisha maskini. Hakuna katika jambo la kujitapisha. Hii ni tashaddud katika mambo. Wanasema na wachuoni katika masala ya jimaa, mtu akifanya jimaa mchana wa Ramadhani ndio ataleta kafara. Huyu ambaye imemshinda yeye hajajitapisha, lakini matapishi yamemshinda, kwa maana kwamba amechefukwa bila kutarajia wala kutaka yeye mwenyewe, pasina khiari yake akatapika. Wanasema ahlul ilmi la yuftiru, hajafungua wala shay'a alayhi, wala hana makosa, bali funga yake itakuwa ni sahihi. Funga yake itakuwa ni sahihi. Kwa nini? Yeye kazidiwa na jambo la matapishi. Na hili nalo pia wamekubaliana madhehebu yote manne kwamba aliyefanya au aliyetapika pasina khiari yake hahesabiki mtu huyo kwamba amefunguza. Kadhalika Imam Ibn al-Mundhir, kadhalika Imam Ibn Qudama wamenukuu ijma' juu ya hilo, makubaliano ya wanawachuoni kwamba yule ambaye imemzidi kwake yeye atakuwa mtu huyo si mwenye kufunguza. Katika nukta hii pia itaingia kutokwa damu za meno. Baadhi ya watu wanazungumza kwamba alqalas nayo ni ile damu inayotoka katika meno, alqalas, au katika fizi. Je, Inafunguza au haifunguzi? Damu nyingine inatoka pia kooni. Je, inafunguza haifunguzi? La, haifunguzi. Damu inatoka menoni katika fizi. Amenukuu al-Imam Ibn Hazm katika al-Muhalla, hili halifunguzi hata kama katika halq, katika koo yake haifunguzi damu inayotoka katika kinywa chake.